Moja, ni muhimu tujue tunatoka wapi. Kwa haraka sana, Mwalimu Nyerere alipigania uhuru akajenga taifa. Unaweza ukaacha mambo mengine yote ukampa tu credit kwenye mambo hayo mawili, lakini kwenye huduma za jamii alifanya. Huduma za jamii zilikuwa finyu, lakini zilizokidhi haja ya wakati huo na zilikuwa na ubora ambao wote tunaukumbuka vizuri. Wengi mliopo hapa mliosoma kipindi chake mlikuwa mnakuja mashuleni kwa kutumia warrant, kwa hiyo mnakumbuka vizuri. Mzee Mwinyi aliongoza mageuzi makubwa ya kisiasa na mageuzi ya kiuchumi, lakini katika kuongoza mageuzi hayo yeye mwenyewe alikiri, alipofungua milango yakaingia pia mainzi mengi. Kwa hivyo Mzee Mkapa kazi moja aliyofanya ilikuwa ni kutengeneza mfumo na taasisi za kuhakikisha kwamba wale inzi ambao waliingia wakati wa Mzee Mwinyi wanatoka na kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa Mzee Mkapa atakumbukwa kwa kujenga taasisi mbalimbali zilizodhibiti ule milango iliyofunguliwa wakati wa Mzee Mwinyi. Mzee Kikwete atakumbukwa kwamba alijitahidi kulinda mafanikio yaliyopatikana ya kiuchumi na kijamii yaliyopatikana kipindi cha Mzee Mkapa, na yeye akaendelea kujenga taasisi pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali. Sasa sisi tunapoingia katika awamu ya tano tumekuta nini? Kwa upande chanya tunazungumzia uchumi kama alivyoeleza Profesa, uchumi imara ambao ulikuwa unakuwa kwa asilimia nyingi hizo ambazo amezitaja, asilimia 7, mazingira mazuri ya uwekezaji, sekta binafsi iliyokuwa inakuwa kwa kasi, huduma za jamii ambazo zilianza kuimarika na kupanuka, na ujenzi wa miundombinu. Haya ni mambo machache mazuri ambayo sisi awamu ya tano tumeyarithi. Kwa upande wa changamoto ambazo tumerithi, kwa sababu kila awamu inarithi mafanikio na changamoto, alafu wanaanzia pale kwenda mbele. Changamoto tumerithi ni ukweli kwamba uchumi huu ulikuwa unakuwa bila kupunguza umaskini. Lakini pia tunafahamu kwamba katika kipindi hiki changamoto ambayo iliibuka kwa kasi kubwa ni kubiasharishwa kwa uongozi wa kisiasa, lakini pia kulitokea changamoto kubwa ya rushwa na ufisadi na maisha ya ujanja ujanja ambayo ilianza kuwa sehemu ya utamaduni wa Watanzania, lakini pia kulikuwa na kulegalega kwa uwajibikaji. Haya ndio mazingira ambayo tumeyakuta. Lakini kwa upande wa huduma za jamii, ni huduma za jamii ambazo zilikuwa zinapanuka, lakini katika ubora tuliyumba katika kipindi hiki cha awamu ya nne. Na haya ndio mazingira ambayo yametuingiza katika awamu ya tano, na tunaongoza na mambo matatu makubwa. Kwanza, tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kuelekea mwaka 2020, lakini pia tuna hotuba ambayo Mheshimiwa Rais alitoa wakati akifungua Bunge la 11 tarehe 20 Novemba mwaka 2015. Mambo haya mawili kwa maana ya ilani pamoja na ile hotuba yametafsiriwa kisheria kwenda kuunda mpango wa pili wa maendeleo ya taifa, 5 Year Development Plan, ambao ina maeneo makubwa manne. Moja ya maeneo makubwa katika mpango huo ni huduma za jamii. Mpango huu gharama yake kutekeleza ni shilingi trilioni 129. Upande wa huduma za jamii tunayo elimu, afya na maji. Maji peke yake katika mpango huu imetengewa shilingi trilioni 10.4, na hiyo inaonyesha ni kwa kiwango gani maji imepewa nafasi kubwa katika eneo hilo. Maji inachukua asilimia 27 kati ya maeneo yaliyopo pano, ndio kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tuliyarithi. Lakini ukitaka kujua mkazo wa serikali hii ni nini, unakwenda kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Pale kuna hotuba ile ndefu kidogo alitoa kwa zaidi ya saa 1.5. Sasa ukisoma kuna mambo mengi pale, lakini naomba ninukuu moja tu ambacho inatoa picha mkazo wa awamu hii ni nini. Alisema hivi katika hotuba yake: chuki za wananchi dhidi ya rushwa na ufisadi ni dhahiri. Wamechoka kabisa, wamechoka sana. Hawako tayari kuvumilia upuzi wa serikali inayoonea haya rushwa na kulea mafisadi. Mimi nimewaahidi wananchi na nataka nirejee ahadi yangu kwao mbele ya bunge lako tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi na bila haya yoyote. Dawa ya jipu ni kutumbua, na mimi nilijipa kazi ya kuwa mtumbuaji jipu.
Nadhani kwa upande wangu mimi hiyo ndiyo hasa ambayo unaipata mkazo wa serikali hii ni nini. Sasa utekelezaji wa haya mimi sitaki kuyaeleza, nyinyi mnajua yote. Utekelezaji wa haya ambayo nimesema hapa mnayajua. Haya hayahitaji kusimuliwa. Nadhani wote tunajua kama ni kutumbuliwa, watu wameshatumbuliwa na nini, kwa hiyo hiyo inaeleweka. Sasa mafanikio katika awamu hii hapa tulipo katika miaka mitatu, na baadaye nitajikita zaidi kwenye maji wakati namalizia. Kwanza, serikali hii imejipambanua kulinda mafanikio ya uchumi ya awamu iliyopita. Nadhani hili ni jambo ambalo tumelifanya, na ndio maana uchumi umeendelea kukua katika kiwango kile kile, na tunatarajia kati ya mwaka huu na mwaka kesho uchumi ukue kwa asilimia 8.4. Ndio viashiria ambavyo vipo. Kwa hiyo huu ndio umekuwa msingi wetu mkubwa wa kwenda mbele katika maeneo ya kiuchumi. La pili ambalo ni kubwa ni kusimika weledi katika utumishi wa umma na kuanza kukomesha mfumo wa ujanja ujanja katika nyanja mbalimbali, siasa, biashara, ajira. Nadhani hili ni jambo kubwa ambalo linajitokeza, kusimika weledi. Hili ni jambo ambalo linajitokeza kubwa. Sasa nilikuwa nasoma kitabu jana. Tatizo moja ni kwamba kwa wananchi na wapiga kura huwa wanatamani zile ahadi, wakizisikia wanafurahi sana, wanapiga kura alafu wanachagua. Alafu yule mtu aliyemchagua akianza kutekeleza, wao wenyewe tena wanaanza kusema, sasa hii inakuwaje? Hiyo ni changamoto kwa upande wa jamii na haipo documented duniani kote. Sasa unakuta serikali hii imesheheni sana weledi, na unaona hilo kwa njia mbalimbali, ikiwemo watu ambao wamekabidhiwa nafasi za kufanya kazi. Sasa huko nyuma tulikuwa tunalalamika, oh, hizi teuzi za makada tu na nini, sasa siku hizi wanateuliwa watu wenye weledi na kwenye wanasema, sasa mbona inakuwaje? Hii ni changamoto. Hata mimi niliwahi kulalamika alafu baadaye nikateuliwa. Sema haya twende. Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi ni kujenga uwajibikaji katika utumishi wa umma. Hili na lenyewe halina shaka, lipo wazi, halihitaji tafsiri nyingi. Lakini kubwa ambalo lipo pale ni kupambana na rushwa. Na nitawapa mfano mmoja kubwa. Soma historia ya IPTL. Saga la IPTL limekuwepo tangu awamu ya pili ya Mzee Mwinyi mwaka 85. Mwaka 92 serikali ikapitisha sera ya nishati ambayo ilizungumzia kuwekeza nguvu katika umeme wa gesi ambao ulionekana ni wa uhakika na bei rahisi ili kuepuka umeme wa kukodisha haya mambo ya madizeli. Hata hivyo, sera hiyo iliwekwa pembeni, watu wakaenda kwenye IPTL. IPTL ikazaa rushwa na watoto wake Richmond, ikazaa Dowans na hatimaye ikazaa Tegeta Escrow. Ameandika mwandishi mmoja Cooks vizuri sana saga zima la IPTL. Imedumu kashfa hii kwa robo karne. Imedumu kwa robo karne. Lakini Mheshimiwa Rais huyu ndani ya miaka mitatu, lakini hii alishughulikia ndani ya mwaka mmoja. Na hiyo kashfa imejifia, watu wamefikishwa mahakamani na wote tunafahamu. 25 years limekuja kushughulikiwa ndani ya mwaka mmoja. Hilo ni jambo kubwa ambalo limekuwepo. Lakini wenzangu wameelezea kuhusu swala la elimu, ameeleza vizuri Profesa Koro. Changamoto kubwa sana ambayo ilikuwepo kwa wananchi wa kawaida, sio mimi na nyie kule vijijini, ile shilingi 20,000 kwenye ada ilikuwa ni kubwa sana. Na mimi nafahamu ambavyo nilikuwa nasumbuliwa kulipa, nilikuwa nalipia watoto kadhaa. Hiyo huwezi kuelewa impact yake kwa mimi na wewe, kwa sababu sisi tunaweza kusomesha watoto popote, lakini kwa kweli kwa wananchi wa kawaida hii imekuwa ni mkombozi mkubwa sana. Lakini kwa nayetaja hiyo, hili ni jambo ambalo liliwahi kusemwa huko nyuma, lakini kuna watu ndani ya serikali huko nyuma walihubiri, sio siku nyingi sana, wakahubiri kwamba haiwezekani kuondoa ada katika sekondari, hiyo haiwezekani. Lakini jambo hili lilifanyika siku ya kwanza ya utawala wa awamu ya 4 na limewezekana, linaendelea mpaka leo na wananchi wanafurahia. Sasa hata kama mpigi makofi shauri zenu, lakini linaendelea hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni kubwa. Sasa naomba nimalizie kwa swala la maji ambayo kwa kweli nimepewa kuzungumzia huduma za jamii na ni pana sana. Naomba nizungumzie kidogo tu kuhusu maji.
Moja, maji katika mpango wa maendeleo ya taifa imechukuliwa kwamba ni sekta cross cutting, mtambuka, ambayo ndiyo kiini cha uchumi. Tunapozungumzia viwanda, msingi wake mkubwa moja kwa mwingine pamoja na maji. Na tunafanya mambo makubwa mawili. Moja ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda rasilimali za maji. Na nchi yetu bahati nzuri imebarikiwa kuwa na rasilimali za maji sio nyingi sana, lakini za kutosha ukilinganisha na majirani zetu. Tunazungumzia cubic mita bilioni 92.7 nchi nzima. Ama kwa lugha rahisi, ungemgawia kila Mtanzania maji hapa leo angepata cubic mita 1900 hivi. Lakini kwa rahisi labda tusema kila mtu angepata mapipa 9,000 kama ungemgawia kila mtu. Unampa kila mtu hapa kwamba ile per capita water available, kila mtu ungempa mapipa 9,000. Sasa ukiangalia kwa wenzetu Kenya wana cubic mita 450 tu, ambao ukimgawia kila mtu anapata kama mapipa 2000. Kwa sisi bado tuna wafadhali, lakini bahati mbaya maji haya hayapo kila sehemu, yanapishana sana. Kwa hiyo kuna maeneo Dodoma, Singida, Mara, Shinyanga yana ukame mkubwa. Sasa ya pili ni kutumia rasilimali hizi katika kusambaza maji kwa matumizi mbalimbali, kwa kuanzia na matumizi ya maji ya kunywa nyumbani. Sasa ukisoma takwimu zinaonyesha wazi kwamba kwa kweli kila awamu imejitahidi kupiga hatua katika swala la usambazaji wa maji. Tangu mwaka 2000 asilimia ilikuwa asilimia 32 tu, lakini mpaka Mheshimiwa Kikwete anaondoka ilikuwa asilimia takriban 50. Tunapozungumza kwa awamu hii ya tano mpaka Septemba tulishapeleka maji kwa wananchi wa vijijini ambao changamoto kubwa asilimia takriban asilimia 59. Kwa ndani ya kipindi cha miaka mitatu tumeongeza asilimia 6. Huko nyuma kulikopita tulikuwa tunaongeza kati ya asilimia 1 na asilimia 1.5 kwa mwaka, lakini sasa tunaongeza kwa asilimia angalau 3. Inamaanisha kwamba kasi ya utekelezaji imeongezeka zaidi kwa sababu yale mambo nimeeleza huko nyuma. Lakini kwenye upande wa uwekezaji tuliingia hapa tunakuta kwamba miradi ya maji iliyokuwepo takriban trilioni 2. Bahati mbaya miradi ya maji ni ghali sana, na mimi nilikuwa sijui mpaka nilipoingia kwenye hii kazi. Trilioni 2. Na kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kuongeza trilioni 2 zingine mpaka leo tunazungumzia 4.1 trilioni. Lakini uwekezaji ambao unahitajika ili kufika malengo ambayo tumejiwekea ni trilioni 8 kuelekea mwaka 2020 2021. Kwa hiyo tuna gap kubwa hapa, na ambacho tunakifanya ni kujaribu kumobilize sekta binafsi ili washiriki kamilifu katika swala zima la kuwekeza katika miundombinu ya maji, kwa sababu tunadhani kwamba ni muhimu. Lakini pia tuna mfuko wa maji. Nitafurahi sana siku moja Vice Chancellor hapa akiandaa hafla hapa tuje tujaribu kuchangisha kutunisha mfuko wa maji, lakini tunaenda kufanya kazi kwa bidii. Sasa mambo haya yote yamefanyika katika awamu ya tano, lakini mambo gani yanajitokeza mahususi hasa kumhusu kiongozi wetu? Mambo matano ambayo yamesaidia sana haya ambayo tunayaona. Moja ni ujasiri wa kufanya maamuzi makubwa. Lakini pili ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi bila kujali gharama za kisiasa za muda mfupi. Nadhani ndio changamoto kubwa sana kwa wanasiasa wengi duniani. Wanataka kuwa politically correct, lakini tuna kiongozi ambaye akiona kwamba huu uamuzi ni sahihi bila kujali gharama zake kisiasa za muda mfupi, anafanya huo uamuzi. Lakini tatu, ana uwezo mkubwa sana wa kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya serikali. Na mimi nawaambia kwa sababu ni katibu mkuu nafahamu kwa jinsi anavyofuatilia. Kwa sababu unaweza kufanya uamuzi lakini kufuatilia utekelezaji wake ni jambo lingine. Lakini nne, hili na nyinyi mnalifahamu vizuri, ni ujasiri wa kuwajibisha watendaji na wasaidizi wake bila woga wala upendeleo. Sasa hili ni jambo ambalo tunalifahamu na ni kubwa, lakini nimelisema la mwisho la tano ni ujasiri wa kupambana na rushwa, na nimewapeni mfano wa IPTL ambayo imesumbua nchi hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapoelekea mbele, moja, tunakusudia kulinda mafanikio ambayo tumeyapata kwa bidii kubwa, lakini kuongeza kasi ya utekelezaji wa haya ambayo tunafanya na kuongeza kasi hasa ya utekelezaji wa miradi. Kwa upande wa maji, mwelekeo wa serikali ni kuona kwamba tunatumia rasilimali za maji ambazo ni kubwa. Maziwa yetu Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa.
Kwa sasa tuna miradi takriban 17 katika ziwa Victoria yenye thamani ya bilioni kama 800 inaendelea kule, na tumeona kwamba njia hiyo inasaidia sana kuleta tija katika upatikanaji wa huduma ya maji kwa haraka zaidi. Tunataka kuelekea huko ili tutumie vizuri zaidi hizi rasilimali, hasa kupeleka maji kwenye maeneo ambayo yana ukame wa kudumu kama maeneo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo ni mwelekeo ambao tunaenda kuchukua katika upande wa sekta ya maji. Lakini yote haya samara yake, na naomba nisome hii kwamba inachojitokeza hapa ni swala la utekelezaji. Tungeweza kuelezea serikali hii na kiongozi wake kwamba kwa kweli ni mtekelezaji mahiri wa siasa yetu ya jamaa na kujitegemea na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani hilo ni jambo kubwa. Lakini lazima tukiri pia kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu Rais amefanikiwa sana kutibua na kuvuruga mtandao ile ambayo tulizoea kwa lugha ya mtaani wa wapiga dili na maisha ya ujanja ujanja. Huu mtandao umevurugwa sana, na nadhani hiyo pia ni jambo ambalo linajitokeza waziwazi. Sasa nikiongea sasa nirudi kwenye jukwaa hili, ni kwamba hayo ndio nimewaelezeni mambo ambayo serikali tunafanya, na nimefanya muhtasari kwa niaba ya wenzangu. Lakini lazima niseme kwamba msingi wa yote haya kama nilivyosema ni uongozi. Lakini kwa Tanzania mambo mawili ya msingi. Moja ni ujasiri wa kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na sasa kiutendaji. Hili ni jambo ambalo limejitokeza kwenye awamu zote. Tanzania haijawahi kusita kufanya mageuzi na imekuwa ni msingi mkubwa sana wa maendeleo yetu. Lakini jambo la pili kwa upande wa kulia ni ukweli kwamba mambo yote haya yanahitaji sana utulivu wa kisiasa. Bila utulivu wa kisiasa mambo yote haya tunayofanya yatavurugika. Na ni wito wetu kwamba kwa viongozi wetu, wanasiasa pande zote mbili, kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda hii hali ya utulivu wa kisiasa na kuendelea kuheshimu utawala wa sheria.